Hivi karibuni mabadiliko ya mastaa kadhaa tumeweza kuyaona kutokana na siku maalum kabisa ambayo ilikuwa ni Valentine. Sasa baada ya kutolewa out mastaa ambao ni wa kike na kuna wengine ambao waliweza kujitoa out wenyewe. Baadhi ya mabadiliko makubwa tumeanza kuyaona vipi kutokana na matumbo yao kimbadiliko. Ukimwangalia vizuri Wema hapa, tumbo ni kama limeweza kujaa, kwa maana anaonekana ni mjamzito kabisa kwa dalili zote ambazo zinaonekana. Nimeweza kusogezea video ambayo Zuchu pia imeweza kumuonyesha akiwa ni mjamzito na picha zilikuwa zinaonyesha kwamba Zuchu tumbo lake limeweza kubadilika kabisa, kwamba tofauti na siku za nyuma kama ambavyo watu wameweza kumzoea. Lakini pia Wema Sepetu ukimwangalia naye vyema vizuri, ukimwangalia kwa makini zaidi unaweza kugundua kabisa kwamba tumbo lake sio kawaida ambavyo alivyokuwa. Huenda Mungu kaenda kumbariki tena, ama huenda Mungu naye kamsikia baada ya kilio, baada ya maombi ya siku nyingi. Je, ni kuombe dakika 5 kabla sijaendelea, usisahau kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, lakini usiache ku comment kwenye uwanja wa comment kutokana na mtazamo wako. Like video hii hapa, bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu mbalimbali. Una maoni gani kuhusiana na Wema kwamba huenda ni mjamzito ama ni tumbo lake tu ama ni nguo ambayo ameivaa kwamba ni fashion za sasa hivi? Lakini ukimwangalia vizuri ama ukimwangalia vyema zaidi unagundua kabisa hapa kuna kitu ambacho Wema anacho. Huenda kwa sasa hivi ameamua kukaa kimya kwamba mambo yake hataki kuyaweka public, ameamua kuyafanya private, lakini sasa tumbo ndo linalomuumbua. Na haya mambo waga hayajifichi. Kama una tumbo dogo watu huenda wasijue, lakini kama una tumbo kubwa watu watajua. Sasa upande wa Wema inaonekana kabisa kwamba kwa sasa hivi mashabiki wengi wameweza kujua na watu wamejikuja kujaji kwamba sio mwonekano wa Wema ambao tumeweza kuzoea, tofauti na hapo before, tofauti na hapo siku za nyuma. Sasa kuna mwonekano tofauti na huu hapa, huenda Wema kawa na mimba. Mimi nakuacha na hii hapa.